Bakari Ahmed, yeye ndio ambaye alinifunza alifu, yani yeye ndio ambaye alinipa cha kwanza kabisa katika kusoma dini. Alifu kama ulivyosema. Na mimi ni miongoni mwa vijana ambao walisoma kwanza madrasa hata kabla ya kwenda kujua a, e, o, u. Yani kabla ya kwenda shule nilianza kwanza kusoma dini.
Shule. Dini.
Na hii ni kutokana na watu waliokuwa wakinilea walikuwa wakisisitiza sana kwamba nisome kwanza dini. Na ndio maana nikapelekwa madrasa nikiwa mdogo sana. Mimi ilivyo bahati au isivyo bahati nimeanza shule nikiwa kidogo na umri mkubwa. Yani nimeenda shule tayari, yani najielewa kwamba umri tayari ulikuwa, yani nishakuwa na akili vizuri kabisa, ndio nikaenda shule.
Unajielewa ndio.
Lakini kabla ya hapo ndio nikapelekwa kwanza madrasa. Kwa hiyo nikaenda nikasoma madrasa. Mimi nakumbuka mpaka namaliza ile juzu amma sijaenda darasa la kwanza. Yani mpaka namaliza juzu amma sijaenda darasa la kwanza.
Mpaka unamaliza juzu ya amma. Allah.
Na isivyo bahati pia sikusoma hata hizo chekechea hizi kindergarten wanazosema watu, mimi sikuwahi kusoma.
Elimu ya awali ile na nini?
Yani sikuwahi kusoma. Yani mimi nilitoka zangu nyumbani moja kwa moja nikapelekwa shule ya msingi kwa Njeka pale nikaandikishwa. Bana huyu anafaa, huyu anafaa, huyu. Basi nikaanza darasa la kwanza. Lakini kabla ya hapo ndio nilisoma kwanza kwa shekhe wangu. Na mimi ni miongoni mwa watu, utaniambia kwenye elimu ya historia huko ni sahaba gani ambaye alifundishwa na walimu wengi, basi huyu atakuwa mimi.